RAIS TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
Mshukuru Allah kwa kuona umekuwa Muislamu. Mshukuru Allah kwa kuona umeupata Uislamu. Uislamu ni neema isiyokuwa na mfano. Uislamu ni baraka zisiyokuwa na mfano. Allah tabaraka wa taala anazungumza, anasema waraditu lakumul islama dina, na nimewaridhieni Uislamu kuwa ndiyo dini yenu kwa yale ambayo yaliyomo ndani yake, kwa yale makubwa na yale madogo na yale mazito ambayo Allah tabaraka wa taala ameyaweka ndani ya Uislamu. Na kama mtaufuata huyo Uislamu, bila shaka nanyi pia mtayapata yale ambayo Allah tabaraka wa taala ameyaweka ndani ya Uislamu. Uislamu huu ndugu yangu Muislamu ni neema ambayo isiyokuwa na mfano. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu mara nyingi katika maisha yake alikuwa akipenda kumshukuru Allah akisema alhamdulillahi alladhi an'amna ni'ma al-islam. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye katuneemesha neema ya Uislamu. Walaula al-islam, na kama usingelikuwa Uislamu tusingelikuwa watukufu, tusingelikuwa wastaarabu, tungelikuwa wema, tusingelikuwa wenye nidhamu, tusingelikuwa wenye usafi. Uislamu ni dini ambayo iliyempangilia mwanadamu maisha yake. Uislamu ni dini ambayo iliyokuja kumtoa mwanadamu ndani ya shimo na kumuweka hadharani. Uislamu ni dini ambayo iliyokuja kumtakasa mwanadamu. Uislamu ni dini ambayo iliyokuja kumuonesha mwanadamu kizuri na kumuonesha mwanadamu kibaya. Uislamu ni dini ambayo iliyokuja kumfunza mwanadamu ustaarabu, kujua hiki ni hiki kinafaa, hiki hakifai, hiki ni kizuri, hiki ni kibaya. Lakini ndugu yangu, la kutambua na kuelewa ni kwamba huko mwanzo wa Uislamu wale walianza kuupata Uislamu na wakauamini Uislamu walipata matatizo makubwa sana, kwa sababu Uislamu mwanzo ilionekana kwamba ni kitu kigeni sana, ilionekana kwamba ni kitu kizito sana, yale mazoea watu waliokuwa nayo, na Uislamu kaja ukatoa mazoea, ukaja ukaleta mfumo wake na maelekezo. Kwa hivyo kwa baadhi ya wengine ilionekana kuwa ni kikwazo ambacho kilichokuwa kikubwa, na wale waliokubali haraka sana walipata misukosuko, wakapata mabalaa, wakapata mitihani, lakini wakaendelea katika Uislamu wao. Ndiyo maana mimi na wewe leo tumejaaliwa kuupata Uislamu. Tuwatakie radhi, tuwatakie dua, tuwatakie rehma kunako yale mambo ambayo waliokuwa wakiyafanya. Qur'ani nasema wa minhum man yaqulu rabbana, na miongoni mwa watu wema, watu wazuri ni wale ambao katika kuomba dua zao huwa wanasema rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ewe Allah tusamehe makosa yetu na uwasamehe wale ndugu zetu waliotutangulia katika imani, wale ndugu zetu wale maswahaba wa mwanzo, wale muhajirina wal ansar, wale waislamu wa mwanzo ambao walijaaliwa kuwa waislamu, walipambana na mambo mengi, walipambana na mazito, wengine nafsi zao zikatoka, wengine vya kwao vikapotea, wengine wakahama miji yao, wengine wakafanyiwa vitimbi aina mbalimbali, sababu ya neema hii ya Uislamu na sababu ya kuufuata Uislamu.